Wateja wanakuja tu, afu wanamiminika tu wanakuja kwangu, sielewi. Sio kwa nataka nizuie nisije kwenye mkesha, sielewi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Salome Mwampamba. Nilikuwa na hali mbaya kimaisha, nilikuwa vibaya, naishi kwenye nyumba ya kupanga, naishi maisha magumu, lakini namshukuru Mungu tangu nimekanyaga madhabahu hii, najua nimeshuhudia nilivyokuwa naumwa, nimepona. Baba aliniombea nimepona. Biashara zilikuwa ni mbaya, unauza, naweza nikauza biashara matunda akaisha, lakini hela sio ni faida. Napiga tu faida kwamba nimekula shilingi 2,000, maji nimekunywa 1,100 ngapi, nimetumia bodaboda na nini, ndio faida. Lakini faida zote uzioni zimeenda wapi? Lakini mzigo ulikuwa nao mkubwa. Mara unauza matunda yanakuja, unakata parachichi imeoza, wakati wewe umechukua ni nzuri kule. Maparachichi ukileta pale hayajaiva, kwamba uivishe hayaivi. Lakini baba tangu ameniombea, namshukuru Mungu. Sasa hivi baba nauza mpaka nachanganyikiwa mwenyewe.
Chapie Bwana Yesu makofi na vigelegele.
Yaani najishangaa mwenyewe. Hivi nakuja kwenye mkesha mpaka sasa jamani, mimi nakimbia naenda kwenye mkesha. Wateja wanakuja tu, afu wanamiminika tu wanakuja kwangu, sielewi. Sio kwa nataka nizuie nisije kwenye mkesha, sielewi. Lakini nimeng'ang'ana mpaka nimekuja. Nimeingia hapa kasoro 5 kuingia saa 6. Wateja wapo hivi. Nauza sasa hivi baba, uliniambia utauza mpaka 500,000, mpaka laki ngapi? Nauza, namshukuru Mungu.
Na huyo ndio Yesu wa matendo makuu. Mchapie makofi na vigelegele.
Nimelipa madeni, nilikuwa na madeni. Na madeni yenyewe yaliingia ni kwa sababu ya kuumwa, unakopa hela za watu afu unaenda kwa waganga. Niliishiwa mpaka, yani Mungu alinikomesha wewe. Yani niliishiwa mpaka senti ya mwisho. Nakuja hapa nimechoka, hata sadaka sina, mpaka hela ya kula sina. Nakumbuka ile siku nimekuja nimeombewa, wiki inayofuata ilikuwa ni siku ya chumvi. Peke yangu sikuchukua chumvi. Alafu nilienda kwa mama pale, mama naomba unigawie chumvi. Alinipa chumvi mama. Namshukuru Mungu akubariki mama. Nilikuwa nimeishiwa, nimeishiwa, nimeishiwa. Baba, sasa hivi na mimi nimeanza kuona, yani maisha yangu yote tangu nimefika Dar es Salaam hapa, sijaishika eti kusema eti nina mtaji huu hapa na faida nimeiona hii hapa. Sasa hivi nimeanza naona faida, madeni nimelipa. Sasa hivi nimeanza kushika pesa zangu, nimekuwa na mtaji wangu, japokuwa haujakuwa ninavyotaka, lakini upo. Nimeshaanza kushika pesa za kwangu. Nimejisemea kwamba hivi nimemaliza mwisho mzuri, wateja wakiwa wanang'ang'ania kuja kuuza kununua kwangu, naanza na mwanzo mzuri, maana matunda nimeacha pale bado, lakini nitakapoenda nitauza sana. Namwamini Mungu wa madhabahu hii. Namshukuru Mungu Baba, asante kwa maombi yako. Mungu akubariki. Familia yangu iko vizuri, japo kuna mambo mengine mengine, naishi vizuri, nalala mahali pazuri, niko vizuri. Asante Baba, Mungu akubariki.
Amina.